Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Chief Robertinho atuambie tu mechi hii ya mwisho nini amekiona kwa upande wa timu yake. Kumbuka tumecheza mechi tatu na leo ilikuwa ni mechi ya tatu. Nini kiufundi amekiona? Coach Robertinho, good afternoon.
Good afternoon. I am happy today because we finish our program before Champions League. Important game for the club, for Simba Sports Club, for us, for fans, for coach, for players, because good opponent, okay, because they use too much ball possession. I like too much my opponent. I think good result, good performance. I try, I give opportunity for everyone in the group. I think it was positive. Good result, good performance. Now I can, with my technical team, and prepare, think about the 11 key players for next game.
Are you satisfied?
Yes, I'm satisfied. But I have some points. I need to work more because you know football every day you need to change every day. Have the new history, okay? Because my opponent maybe he go play different, it's not the same before in Simba days, you know. So about the I check too much the highlights about my opponent, but I'm satisfied about the good feedback, positive feedback inside the pitch.
We have seen Chilunda, Jimson, Hamis, they both played. How do you see them?
Yes, you know, and we have a new generation. It's very important second half, for example, use. Why? Because it's very because in second half, if you have good players, young, for example, young players for second half, my opponent will be tired. I can use too much aggressive with the ball, okay? Play more fast is my objective. About that, because I think for me, Jimson, Isra, they have a good future for me. About that, I think prepare step by step, new generation and our team, because you have now two groups, some new players with the young players and the base of the team.
Are we ready for Power Dynamo?
Yes, yes. But it's very important more some days for check, for try. What's correct decision about the 11 players for start the game? Okay, yeah, good free kicks, defensive, the offensive. But I go talk for you, it's very important for me. Good compactness in middle field, between lines. Okay, and after that, play in opponent field with the ball. It's my objective.
Thank you, coach.
Thank you, Chief.
Bwana huyo ni Chief Robertinho, Master Robertinho mwite hivyo, akielezea kinaga ubaga wiki moja hii ambayo imejumuisha mechi tatu za kirafiki dhidi ya Cosmopolitan, dhidi ya Kipanga na leo mechi ya mwisho dhidi ya Ngome, na zote kuibuka na ushindi. Muhimu ambacho mwalimu anakizungumza ni kwamba amefurahishwa na ushindi, lakini kubwa kabisa amefurahishwa na kiwango cha timu yake. Lakini amezungumzia wachezaji ambao amewapa nafasi wakiwemo wakina Isram, wakina Chuchu, wakina Chilunda ambao ni kwa mara ya kwanza akiwapa nafasi. Anasema anaandaa new generation ya Simba Sports Club. Yote kwa yote ni kwamba
Yes, bwana huyo ni kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira mara baada ya kikosi chake kuweza kucheza michezo mitatu ya kirafiki na leo hii ameweza kucheza mchezo dhidi ya Ngome FC ambako Aubin Kramo yeye katika mazungumzo yake ambayo umetoka kumsikiliza hapo ameweza kuzungumza kwamba ameweza kufurahishwa na kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango safi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda wanaonyesha kiwango safi, lakini pia ameweza kufunguka kwamba kiwango cha baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kupata nafasi katika michezo ambayo imekwisha kupita mpaka sasa hivi wanaonyesha kiwango safi lakini ameweza.
Kufunguka kwamba yupo tayari kwenda nchini Zambia na kwenda kuipeperusha vyema na kuipigania nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bado anahitaji mchezo mwingine wa mwisho wa kirafiki ili kuweza kuhakikisha kwamba akienda kule nchini Zambia basi moja kwa moja anaweza kuhakikisha kwamba kikosi chake kinakuwa safi, kinakuwa fresh, lakini pia kinapambania ili kuweza kupata alama tatu muhimu ambazo zitaenda kuisaidia Simba katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ambao tunaona wanakutana na Power Dynamos, lakini pia bado kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kikosi kipana ambacho kina wachezaji kadhaa ambao wameweza kuingizwa katika msimu huu wa mwaka 2023. Nazungumzia wachezaji kama Fabrice Ngoma ambaye bado hajaweza kuanza katika mchezo wa leo, lakini pia kuna wachezaji kama Onana Willy Somba, pasipo kumsahau Aubin Kramo ambaye katika mazungumzo yake hapa ameweza kufurahishwa na kiwango ambacho huyu Onana ameweza kukionyesha katika hii michezo mfululizo ambayo ameweza kucheza. Na afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na Ahmed Ali aliweza kufunguka na kuweza kuongea kwamba bado kikosi chao kipo salama, lakini kinaendelea vyema na mazoezi huko katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja wanakuwa fresh, lakini pia wanakinoa kikosi chao kuelekea katika mchezo ambao ipo mbeleni, ipo mbele yao. Nazungumzia michezo ya Super Cup na michezo ya kombe la klabu bingwa ambako tarehe 16 watashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Mchezo wa kirafiki ambao umeweza kuchezwa leo hii ni mchezo ambao Simba Sport Club imeweza kuibuka na ushindi wa goli 6, ambapo kama tulivyokujuza katika video iliyopita kwamba goli la kwanza liweza kufungwa na Kapombe, Shomari Kapombe akaweza kufunga goli la kwanza, Aubin Kramo akaweza kufunga goli la pili, huku Jean Baleke akifunga magoli mawili na pasipo kumsahau huyu Chilunda ambaye aliweza kufunga goli la sita, ambapo Simba Sport Club 6 na hii Ngome FC ikawa imeweza kutoka pasipo kupata hata goli moja, na zungumzia wakatoka 6-0. Hiyo ni machache kutoka katika kambi ya Simba wakiwa wanaendelea kujiweka sawa, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanakuwa fresh katika msimu huu wa mwaka 2023-24 ambako Simba wanahitaji kuweza kufanya vizuri zaidi wakiwa na kikosi kipana kuweza kuhakikisha kwamba wanafika yale malengo ambayo wameweza kujiwekea katika msimu huu kunako michezo hii ya klabu bingwa barani Afrika, kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanapata nafasi ya kuweza kufanya makubwa zaidi ambayo waliweza kufanya katika misimu iliyopita, pasipo kusahau kwamba msimu uliopita Simba waliweza kufika katika hatua ya robo finali. Msimu huu wanahitaji kuweza kufika katika hatua ya nusu finali wakiwa na kikosi kipana, kikosi ambacho kina wachezaji wenye uzoefu, wachezaji ambao wana kiwango kizuri, lakini pia wachezaji ambao pasipo na shaka watakuwa na msaada mkubwa sana kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa chini ya kocha mkuu Robertinho Vieira ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini pia waliweza kuisaidia Simba katika msimu uliopita kuweza kufanya vizuri zaidi katika mashindano ambayo amekwisha kupita. Hii ni Sanga TV, endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia endelea kupata taarifa na habari zote ambazo zipo nchi na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Martin.